Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 Media, karibu katika mitaa ya Jangwani hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa hii leo tumetembelea chama la wana, tunazungumzia timu ya wananchi mabingwa wa kihistoria ligi kuu soka Tanzania bara. Hawa ndio wale waliochukua back to back ligi kuu soka Tanzania bara wakishinda mataji matatu mfululizo, wacha waitwe mabingwa wa kihistoria. Hii leo tupo hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea jijini Mwanza. Najua tena kuna mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Pyramids na ndio maana tupo hapa, lakini moja kwa moja tunao mashabiki lakini pia ni wanachama wa klabu hiyo. Mambo vipi kaka?
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri. Naam.
Jitambulishe jina lako.
Na mimi naitwa Jimmy Kindoki, shabiki kindakindaki wa Yanga. Na nipo na wenzangu hapa kama unavyoona, tunajiandaa na safari ya kuelekea jijini Mwanza. Kama unavyofahamu, Mwanza tutatembea takriban kilomita 1200. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa sisi mpaka tumefikia hatua ya kuamua kusafiri kutoka hapa kwenda Mwanza, maanake tuna uhakika mkubwa tunakwenda kumchinja Mwarabu. Tungekuwa tunajua kama mechi hii tunafungwa, sisi tusingekubali kupoteza muda wetu na nguvu zetu na nauli zetu kwenda Mwanza kuishangilia timu ambayo inaenda kufungwa. Lakini tunajua kabisa hii mechi imeisha, na ndio maana unaona hili ni kundi la mwisho kabisa lililohakikisha ushindi unapatikana, ndio maana tunakwenda Mwanza. Sisi ni watu wa mwisho, zaidi ya mashabiki 56 wanaondoka, kosta mbili zinaondoka hapa makao makuu. Hawa ndo watu ambao walikuwa wanasubiriwa kwa ajili ya kuimaliza mechi. Mwarabu nachokusema mpaka dakika hii amekwisha kufa.
Ni maneno hayo na tambo za mashabiki wa Young Africa, na moja kwa moja tunaye kaka mwingine hapa. Mambo vipi kaka?
Bwana poa sana kabisa, na furaha yote, yani furaha na free vijana kwamba Mwarabu ameshatua afu ametua kizembe yani. Yani kwamba leo watu washamwaga maji mavi ya nguruwe uwanja mzima yani. Unajua Mwarabu na nguruwe ni kitu cha haramu sana yani. Kwa hiyo sisi tunaenda kumalizia mchuzi wa pweza ule. Tukishamwaga pale tunamaliza kila kitu. Mwarabu anakufa.
Kaka vipi hapo kwanza?
Bwana safi kabisa. Mimi naitwa Method Daniel Chem Akilimali. Wengi wanifahamu kama Akilimali. Lengo ni moja tu, kwenda kummaliza Mwarabu. Hatuna mambo mengi. Mimi sina mambo mengi. Mwarabu anakufa goli 3. Shamaliza.
Nadhani safari ili inoge lazima kuwe na kina dada. Vipi dada, mambo?
Mambo poa.
Uko fresh?
Niko bomba kabisa.
Hebu tuambie wewe mzuka upoje kwa ajili ya mechi?
Mia, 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 mia yani.
Mwarabu anatoka.
Mwarabu anakufa.
Kabisa.
Mwarabu anakufa 3.
Sawa sawa. Bwana, kama unavyoweza kusikia ni tambo za mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africa, na moja kwa moja tunaye kaka hapa, naamini yeye ndio kiongozi wa msafara bila shaka, maana ana bendera ya taifa na kama unavyojua Yanga inawakilisha taifa. Mambo vipi kaka?
Bwana, mimi niko poa kabisa. Naitwa Meida almaarufu kama mtoto wa Papa Mwinyi Zahera. Mimi nadhani kwamba kwa sisi binadamu waga kuna kauli moja waga wanatumia watu kusema kwamba kila binadamu wataonja umauti. Kwa hiyo Mwarabu alizaliwa, ameoa, sasa kifo chake CCM Kirumba, Mwarabu hatoki. Nimemaliza.
Asante sana bwana. Nimekutana na shabiki kindakindaki wa Young Africa na moja kati ya watu ambao clip zake zilienea katika mitandao ya kijamii. Hebu jitambulishe jina lako.
Kwa jina anaitwa Nyambese Mwita, ila kwa alimaarufu kama Kigeregere wa Yanga. I love you Yanga. Mwah. Na mzee baba, sasa ni hivi. Nachosemaga mimi ni hivi. Afe ng'ombe, afe Masai, Mwarabu atuache kidogo kwa leo. Hii hatua ya kwenye makundi ni ya kwetu sisi. Huyu Mwarabu arudi tu kule. Kwanza sisi unajua kwenye hapa Tanzania tulikuwa wengi, wengine walikuwa Zanzibar, wengine hapa bara, lakini katika wote aliyebaki ni Yanga. Ni Yanga peke yake. Nilipenda Yanga, naipenda Yanga na tutazidi kuipenda Yanga. Bashiraga benabo. Bashiraga dore hayo ejene nale haya lolo ejisukuma lolo nkoi. Abenaba Abarabu Bashiraga nkoi. Ntoho. Badoleke tamu. Badoleke tamu nkoi. Na echene cho ejisukuma echene. Bono hano ndagamba kulyambe. Keno nkogamba oni nonu muru mwita wamburoke konga matiko nyansa kibangusho manshi.
Mwarabu?
Noni na yanshiri Yanga. Ne hanshi nto yanshiri Yanga. Keno nkogamba niga. Mwarabu tamohe.
Ni mashabiki wa Yanga hao wakichagiza ushindi katika kuelekea mchezo huu dhidi ya Pyramid jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba, na hawa ni miongoni mwa watu ambao tutaungana nao katika safari na utaweza kupata dondoo kadha wa kadha tukiwa ndani ya gari na mpaka tutakapofika. Basi endelea kuungana nami, jina langu ni Hamza Fumo Felician na nipo makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Moja kwa moja kaka, mambo?
Safi, nakuaje bro?
Uko fresh?
Niko fresh mwanangu, niambie.
Mbona kama umepoa poa hivi?
Poa kabisa,
Unatupa wasiwasi na ushindi vipi?
Ushindi upo, sijapoa hata kidogo.
Tuambie anakufa ngapi?
Mwarabu anakufa 3-0.
Bila shaka.
Bila shaka kabisa, sisi ndio mabingwa kupindua matokeo na Mwarabu lazima afe.
Au sio?
Yeah.
Vipi hapo kaka? Naona unamzuka.
Yaani sana tu kaka hapana.
Vipi na wewe unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Yona Mgando au kwa jina nafahamika kwa jina Yona Yanga.
Unaizungumziaje kwanza safari hii ambayo tunaelekea jijini Mwanza?
Yaani mimi naizungumzia safari, yaani tunaenda kwa furaha. Najua furaha tunaenda nayo ndio furaha tutakayorudi nayo. Na tukipata matokeo ya kule Mwarabu akishakufa, haturudi kwa basi, tunarudi kwa mguu. Kutoka Mwanza mpaka huku. Wale kama na hapa walishabikia Zesco wale jamaa wale wa vijola wale. Tunawataka Mwanza waje na vijola vyao, sisi kule ndo tutawapokea, sisi tunapiga goma kama kawaida uwanjani, weka ushindi upo. Unajua Mwarabu kesha kufa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wale wa vijola waje kule na Mwanza. Ndio maana tutakujua kasi wanaume mechi tunaenda kuichezea kule kijijini. Ndio maana hata wao wanashangaa sisi kuitoa ile timu ile ya ushirikishi kuipeleka kule, kitu cha ajabu sana. Lakini wamesisi ndio tunaweza. Ndio Yanga Africa Sports Club ndio timu iliyobaki yenyewe ya wananchi.
Basi nikiripoti katika makao makuu ya mabingwa hawa wa kihistoria. Jina langu ni Hamza Fumo na sina la ziada, ungana nami mpaka hapo baadaye.